Unajua Raila, huyu Raila maybe atakosa kufanya handshake kama ako kaburini, lakini kabla Raila bado yako hapa, bado yako anatembea, Raila bado atafanya handshake hadi wa mapresident wote, na Raila hata ikuwe 24 2024 bado atafanya handshake kwa sababu Raila wapendi penye mko hapa. Nyinyi sisi hapa bunge leo tumesanya pesa, tumetengeneza sikukuu yetu. Raila amewatumia?
Hakuna.
Raila hajawatumia. Wao viongozi watupendi. Kitu tunafaa tufanye kama vijana ama wazee ama wamama, sisi wenyewe tujue tunatetea maisha yetu. Raila hatupendi. Raila huyu atufanyisha kazi mingi, tukafanya maandamano. Raila tufanyisha tukaenda tuka collect signature hapa tukaleta. Raila akatuambia anapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Raila akatufanyisha sijui mara wakaita dialogue, wakaita wakaenda kuongea kwa Bomas. Akafanyisha Kalonzo kazi ngumu hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Hakuna kitu alileta. Tunasikia tu pesa yetu inatumika huko. Baadaye Raila akasema mkono wa William Samoei Ruto ni chafu, iko na damu. Sasa mimi nauliza Raila Amolo Odinga, mkono wa William Samoei Ruto ilikatwa ama ule si William Samoei Ruto mwenye alikuwa na huo watu wenye ulikuwa unasema? Mimi nataka niwaambie Raila Amolo Odinga ni mtu apendi wa Kenya. Kama Raila anapendanga wa Kenya, wakati anaenda kufanya handshake, ulishasikia alichukua mtu mgani mwenye mama yake, mtoto mwenye hapa Jacaranda kuna mama anaitwa Mama Derrick. Mtoto wake aliuliwa pale na hakuwa anaenda maandamano. Niwaulize swali, alichukua Mama Derrick?
Hakuna.
Wacha na Mama Derrick. Kuna kijana alishutiwa hapa mguu, alikuja hapa siku nyingine.
Eh.
Nakumbuka hata hiyo clip niko nayo, kama Raila anitumie namba yake nimtumie hiyo clip. Huyo jamaa na mguu mmoja kwa sababu ya Raila Odinga. Alishutiwa pale tulikuwa kwa maandamano. Raila aliwahi kuchukua wazazi wao kijana?
Wapi?
Hajawahi.
Hawezi.
Raila Amolo Odinga Mama Pendo. Huyo mtoto mdogo alikufa, alichukua Mama Pendo. Na wao ni Wajaluo ndio nahesabu.
Wapi? Hakuna.
Na wewe sasa unapiga hapa Raila atakusaidia. Wewe unaishi kwa kibanda hapa chini, nyumba inakushinda kulipa 2000, nyumbani kwenye imekushinda kuenda, kazi huna, unakuja kukaa hapa kwa gunia, unaongelesha microphone, unakuja unaambia watu ati Raila atakuwa president.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mimi nataka niwaambie for free. Kama mtu hata kama ni msichana unaenda kutongoza, msichana kama akupendi, wachana na huyo msichana. Ni kama Raila Odinga ni msichana. Tumetongoza Raila ya kutosha, tumechoka na yeye. Wachana na huyu mzee arudi kwa Bondo. Na Raila alisema mzuri siku alikuwa huko akifanyiwa interview, alisema yeye si Mkenya. Yeye alitoka sijui Sudan Mamilambo. Arudi huko Milambo kwako huko.
Sudan Kusini.
Sudan Kusini, chukueni huyu mzee wenyu muende.